Eric Oduor inasema kuwa hatua hii itachukuliwa katika muda wa siku 14 zijazo endapo malalamishi ya wafanyikazi hayatazingatiwa. Kumekuwa na malalamishi kuhusu ulipaji wa mishahara kwa wanahabari wa kampuni hiyo inayojumuisha runinga za KTN, KTN News pamoja na magazeti ya magazeti la Standard na hata Redio Maisha miongoni mwa redio nyinginezo zinazomilikiwa na kampuni ya Standard Group.
Tunawapatia siku 14 kuhakikisha kwamba wamelipa wafanyikazi mishahara ambazo hawajalipa kwa miezi 7 sasa, na pia ile sako imeamshwa. Lazima wapatie sako pesa ambazo walikata kwa mshahara ya wafanyikazi. Wasipofanya hivyo, baada ya siku 14 tutaenda pale na wafanyikazi watagoma na tutafunga hiyo kampuni mpaka ile siku ambayo watakuja na mpango vile watalipa wafanyikazi mishahara yao na pia vile wataamsha sako ili wafanyikazi wapate pesa zao ambazo walikuwa wamewekeza katika sako.